Chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Zainab, tunaungana na mbunge ambaye ni naibu waziri Mheshimiwa Uwesu, ameandaa Uwesu Cup. Uwesu Cup itakutanisha vijana wengi ambao kwa namna moja ama nyingine sisi nafasi yetu ni moja tu, kuhamasisha vijana, amka kwanza, nafasi ni yako. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba siku ya Jumamosi kutakuwa kuna Simba na Yanga ambayo itafanyika pale Pangani, ya vijana wa Pangani, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, wa vijana wa Pangani. Kwa hiyo sisi wengine tunaweza kuwa sio wacheza mpira, lakini kuna vijana wengi wamesema kwamba jamani, kwa nini msiwalete wale Uzalendo Kwanza ili tujue kwamba na sisi tunaingiaje katika mifumo labda ya filamu, katika mifumo ya mziki, katika mifumo kwa namna moja ama nyingine burudani. Kwa maana tunaamini baada ya kazi lazima upate nini? Burudani. Na baada ya burudani lazima ukafanye kazi. Taifa la Tanzania lina vijana, na vijana ndio sisi. Kwa namna moja ama nyingine vijana hawa tukiungana tunaweza tukalifanya taifa la Tanzania iwe katika hali ya utulivu na amani. Kwa hiyo sisi kama vijana ambao tunatoka mkoa wa Dar es Salaam tunaenda kuungana na vijana wenzetu wa mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani, chini ya kombe la Mheshimiwa Uwesu. Bwana Uwesu ameamua kujitoa na kuwasaidia wananchi wake kutangaza kipaji cha mkoa wa Pangani, wilaya ya Pangani. Kwa namna moja ama nyingine watazalisha vipaji vya namna moja ama nyingine kwa ajili ya tija ya taifa letu. Kwa hiyo niwaombe sasa, na nichukue nafasi hii kuwaomba wakazi wa Korogwe, Muheza, Handeni, Pangani wenyewe wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya siku ya Jumamosi katika Uwesu Cup. Uwesu Cup ni kitu ambacho ni kizuri kabisa, kitu ambacho kinatija, lakini ni sehemu ya kijana kuonyesha kipaji chako. Narudia hapo, usikose siku ya Jumamosi pale Pangani. Ni moja kati ya vijana kuonyesha kipaji chako, kwa sababu kutakuwa na wadau mbalimbali na kutakuwa kuna watu mbalimbali ambao wanakuja kuchagua vipaji pale. Kwa hiyo wananchi wa Pangani kwa namna moja ama nyingine naomba wajitokeze, wananchi wa Tanga mjini, wananchi wa Muheza, Korogwe, Handeni wajitokeze, na wilaya zote za mkoa wa Tanga wajitokeze, tukutane pale Pangani kwa Mheshimiwa Uwesu kwa ajili ya kuhakikisha kabisa vipaji vinainuliwa. Vipaji ni mtaji wa taifa. Vipaji tusividharau. Wenzetu wa Marekani pale wanaingiza pesa nyingi na kodi inalipwa nyingi kabisa kupitia nini? Vipaji vya watu. Bado katika Afrika tuna matatizo ambayo sasa hivi nadhani yameanza kuimarika katika serikali ya awamu ya 5. Watu wameanza kuthamini vipaji, watu wamejua vipaji vinatija, watu wameamini kwamba vipaji vinatangaza utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wana Uzalendo Kwanza, amka kijana, nafasi ni yako. Tunaamini kijana wa Pangani, nafasi ni yako, amka. Twende viwanjani siku hiyo tukafurahi pamoja, tukamtangaze mshindi wetu, aiza Simba wa Pangani au Yanga wa Pangani. Asante sana. Kwanza nataka kusema tunapoizungumzia Tanga tunazungumzia mji ambao unakuwa kibiashara. Mji ambao unakuwa kibiashara, kuna bomba la mafuta, kuna viwanda cha simenti kinatarajiwa, kuna mambo mengi kabisa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hii ni fursa kwa vijana wa mkoa wa Tanga. Tunapoizungumzia wilaya ya Pangani ni wilaya ya utalii. Sijui umenielewa bwana. Ni wilaya ya utalii. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni fursa kwa wananchi wa wilaya ya Pangani, hususan sisi vijana, kuiwahi fursa ile ya wilaya ya Pangani. Isije ikatoka mtu katoka huko anakuja kuiwahi ile fursa. Vijana wa Pangani lazima tuamke sasa. Ule umwinyi ututoke. Sasa hivi ni muda wa kazi, kuleta malengo kama kijana kwa ajili ya kufanya kazi katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo tumekubaliana na tunaamini. Ninavyosema Muheza, ninavyosema Korogwe, ninavyosema Tanga mjini, tumeamini kwamba hao wote kuanzia wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wote watatusapoti kwenda kuamshaamsha katika wilaya ya Pangani, kumuunga mkono Mheshimiwa Uwesu kwa namna moja ama nyingine kwa hili jambo analolifanya. Lakini baada ya hapo tumesema kwamba baada ya shughuli hii tunaenda Mbeya. Mbeya tutakuwa Mbeya mjini, tutakuwa tunaamka kijana Mbeya ya kwetu. Umeshanielewa? Kwa hiyo coming soon Mbeya inakuja, amka kijana, nafasi ni ya kwetu. Tutazunguka mkoa kwa mkoa. Tukitoka Mbeya tutaenda Dodoma, tukitoka Dodoma tutaenda Lindi na Mtwara, tukitoka hapo tuna safari ndefu, lakini kwa utaratibu maalum. Nia ni kumwamsha kijana. Na ndio maana nikasema vijana wengi wanaamini Na wanachokisema kwamba maisha yamekuwa magumu. Maisha hayawezi kuwa mazuri na wakati wewe unashinda kwenye simu. Kutwa kutuma vitu vya ovyo, kutwa kuamini kwamba unaweza ukapata hela kupitia simu. Huyu unayechati naye, yeye anaingiza, wewe unaingiza nini? Yeye anaingiza kwa sababu wewe si unanunua bando. Anaingiza pesa ni nani? Wewe unaingiza nini? Wenzetu nchi zilizoendelea kwenye mitandao ya simu wanaitumia kwa ajili ya biashara na kwa ajili ya kutangaza utalii wao wa ndani ya nchi. Sisi kwenye simu tunatumia kwa ajili ya upumbavu na ujinga na vitu ambavyo havisaidii nchi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni kazi yetu ya sisi tunasema wasanii ni kioo cha jamii. Kwa namna moja ama nyingine ni kazi yetu kwa ajili ya kuhamasisha vijana wenzetu. Na ndio maana tulipotoka Iringa, tulikuwa Tanga mara ya kwanza tena, tukitoka Tanga tukaenda Iringa, tukitoka Iringa tunaenda Pangani. Na ili Pangani tuliona fursa kwa ajili ya Mheshimiwa Uwesu. Tukitoka pale tunaenda Mbeya. Tukitoka Mbeya tutaenda tena mkoa mwingine, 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 kuhamasisha kijana kutoka kijiweni. Ajira haiwezi kukufuata wewe kijiweni. Wewe ndio unaitafuta ajira kwa kutumia kipaji chako, akili yako aliyokupa Mwenyezi Mungu, macho yako, masikio yako na nguvu kazi. Nchi hii inabebwa na Watanzania wenye kujua maana ya nguvu kazi.